Stori ya Zakayo, walakini wacha tusikie Zakayo alizungumziaje na Yesu. Amen. Wacha nitumie hii sasa. Amen.
Amen.
Hii kwa Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikukabidhi mbele za Mungu ili neno likuingie. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa neema na baraka yako uliyotuandalia siku ya leo. Hakika Baba, ni wewe ambao umetupatia nguvu na uweza na mamlaka ya kufika katika hekalu lako. Nasi Baba tunasema ni asante kwa maana tumefika katika hekalu lako kwa ajili ya Baba ya kukuabudu na kusemezana masemezano yote ya kiroho. Naomba Baba yangu kila ibada inayoenda kufanyika mahali hapa Baba, ikafanyike ni kwa nguvu zako, ikafanyike ni kwa uwezo wako na kwa mamlaka yako Baba. Neno hili ambalo ninaenda kulitoa sasa lisiwe ni neno langu bali likawe lako Bwana, kwa sababu ni wewe Baba yangu Masia ndio umeniweka katika madhabahu haya. Na Baba yangu umeleta watoto wako kwa ajili ya kusikia neno lako. Wameacha shughuli zao Baba, wakasema ya kwamba leo ni siku ile ya ibada ya kwenda kumwabudu Mungu. Bwana wangu ninasema ni asante. Aliyefika mahali hapa Baba, wacha akakutane na wewe na ukamwandalie muujiza wake. Asitoke tu Baba yangu Baba kama jinsi alivyoingia, bali akatoke na kitu ambacho amekipata kutoka kwako. Asante maana wewe ni mwaminifu na unaweza Baba. Uanze nami, umalize nami. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Huwa napenda kuambia watu, siwe vile kama vile ulivyokuwa na shida zako. Hapana. Sasa hii ni wakati wa kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati sasa wa kumwambia Yesu, masikio yangu yafunguliwe, roho yangu ichangamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wakati wa injili ya Bwana, na tuliambiwa injili isirudi nyuma bali iende. Amen. Ndio maana mimi huwa unaniona siku zote, hata nikiwa na mafua, hata nikiwa ninakohoa aje, utaniona nikikaa hapa nikisema mimi ni mgonjwa. Sikubali magonjwa kwa maisha yangu, sikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiwahi kukubali mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasikia unaumwa vipi, kuwa na ile imani ya kwamba mimi ni mzima. Ndiyo shetani aaibike, kwa sababu Yesu wako ni wa uzima. Unajua kuna watu wengine wanakuja kanisani wanasema mimi ni mgonjwa, siwezi hata kushangilia, siwezi hata kucheza. Hivyo hivyo na utatoka na magonjwa yako. Maana umesema wewe ni mgonjwa, hautaki uzima, si ndio wewe? Ndio unaambiwa imani ni vitu bayana visivyo. Wewe unaona ugonjwa, lakini unaona ugonjwa kwa mwili wako, lakini unaona uzima kiroho. Amen. Wacha tuingie katika kitabu cha Luka. Amen. Hapo mwanzo. Tutaanzia hapo mwanzo. Tujue Zakayo alikuwa ni mtu aina gani na alitaka nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikutafsirie kupitia vile Roho ataenda kuniongoza kwa ajili yako wewe uliyekuja hapa kanisani. Maana hili neno si langu, nimepewa kwa ajili yako wewe uliyefika hapa. Amen. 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 Haya. Wacha tu.
Luka 1 kuanzia 1.
Sijasema Luka 1. Unaona mambo yanarekebishwa na watu. Watu wengine wako kanisani. Nimesema Luka 1 kweli? Sasa angalia mambo yanarekebishwa. Hey. Mbona akili zenu ziko wapi? Hey. Kama Amen.
Amen. Inasema, naye alipoingia Yeriko, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mkubwa wa kimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Yetu ya kiroho utalibebaje? Maana wewe ndio Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utalibebaje? Sikiza na ulifahamu vizuri, nibadilishe nia yako ya kimwili niiweke kiroho. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu hakuumbwa kuwa maskini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijifanye kwamba wewe ni maskini. Wewe sio maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Bali kuna roho iliyozuia nyota, iliyozuia umaskini, iliyozuia utajiri wako. Ndio maana ukaitwa maskini. Lakini Lazaro alikuwa ni tajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akasema nataka kujua habari za Yesu. Na akazuiliwa na umati wa watu. Wengine wanazuiliwa na familia zao, wengine wanazuiliwa na marafiki, wengine wanazuiliwa na maroho, ili ukose kumfikia Bwana. Lakini nakwambia kama wewe ni Lazaro, ile bidii Lazaro aliyoifanya, hata wewe hautatoka.
Amen.
Ile bidii Lazaro aliyoifanya,
Wacha tusikie Lazaro alifanya nini?
Aliona umati wa watu. Hata wewe unaweza sikia maneno mengi, unaweza waona vikwazo vingi, lakini havitakuzuia kumuona Yesu. Hebu mtu ainuke aseme amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hakuna kitu kitakachonizuia. Ni lazima nimuone Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio maskini bwana. Haleluya. Wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanataka kuuweka chini utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Lazaro katika ulimwengu wa kiroho, ule ufupi wake ulikuwa ni ufupi wa imani. Si ilikuwa ati ni nini, ulikuwa ni ufupi wa imani. Lakini wakati alipokazana na ile imani yake,
Amen. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuchoka. Amen.
Amen.
Akatangulia mbio. Sasa ndio wewe nakwambia ukazane. Sio wewe ni ukazane. Ukitaka uone baraka zimeingia, ni ukazane mwanangu.
Ni ukazane tena, ukazane tena, ukazane.
Bwana Zakayo asingefanya bidii, asingemuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale alifanya mbinu yoyote mradi amuone Yesu. Sasa wewe ukijua nikienda kwa hapa watu wananizuia,
wacha nifanye hivi, wasijue mwelekeo wako,
Amen.
wasijue msimamo wako.
Unajua watu wanakuzoea vibaya kwa sababu wanakujua weakness yako. Ndio maana anajua John anaomba hivi, wacha nimwendee kwa mganga kwa hivi. Kumbe kuna Mungu naye unamfurahisha kwa kumtolea. Kumbe kuna Mungu unamfurahisha kwa kumwimbia. Kumbe kuna Mungu unamfurahisha
kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi umufikie Yesu.
Amen. Watu wasikuzoee kwa njia moja bana. Wakizuia hii, kumbe hawajui kama umefunga. Unashtukizia umefika kwa Yesu.
Anashangaa huyu mtu alipitaje? Nimepitishwa na Bwana.
Huyu mtu amejinai kwa sababu ulinitaka nife, lakini huku
Ulinitaka nianguke, lakini hukufaulu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone Zakayo alifanya nini. Wewe fanya kama vile Zakayo alifanya. Nakwambia Yesu alienda kukula nyumbani kwa na hakuwahi jua kama ataenda kukula kwa Yesu. Ah. Baba. Hata Zakayo alishutumiwa. Aliyekuwa Zakayo ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Kusumu, Yesu anakuja kukula na wewe.
Pigia shangwe na vigelegele. Amen. Watu wanakuongelea mabaya, Yesu anakuja kukula na wewe. Ah. Ah. Ai, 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 ai.
Ah, hii bana ni nzuri bana. Hii. Ah, nakwambia mwanangu, kama uko na pesa leo, kachukue kakuku kako, sema nakula na Yesu. Hata kama ni sukuma ile na maringo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wao ndio walikupatia uhai? Angalia, Zakayo alizuiliwa. Biblia inasema si mimi. Wewe nao kuna watu wanakuzuia. Wanakuzuia kwa maneno, wanakuzuia sijui nini, oh sijui nini. Ai! Watakupisha.
Hata kama kuna watu walimwongelea hakukata tamaa. Hata kama kuna watu walimzuia hakukata tamaa. Hata kama kuna watu walimcheka hakukata tamaa.
Hata hiyo anointing ya Zakayo ikuangukie wewe pia.
Ukawashinde na Yesu aje akule nyumbani mwako. Ukawashinde Yesu aje akule nyumbani mwako. Haijalishi wamesema midomo gani, Yesu aje akule nyumbani mwako.
Wewe ni nini bana na Yesu anakupenda wewe? Una nini mwanangu na Yesu anakupenda wewe?
Yesu anapiga mahesabu vile utakula na yeye.
Wewe unataka kula na Yesu? Angalia Zakayo alisema na akakula na yeye.
Hata wale waliokusema Hii hapa.
Utawagawia, chukua hii.
Nitakununulia bandari usonge mbele. Nitakununulia mafuta ulo wa.
Nataka ubarikiwe mpaka ukipelekea mtu zawadi yako asikatae.
Yaani unapelekea mtu zawadi aliyekuwa akikuongelea mabaya.
Usipokee hiyo mafuta. Usipokee hiyo mafuta.
Mafuta ya Zakayo aliyetembelewa na Yesu katika nyumba yake, akakula na yeye, watu wakanung'unika, lakini Zakayo akainuliwa. Ufupi wako wa imani, kesho kuna mambo yako mengi.
Hebu endelea na Zakayo. Zakayo alinifurahisha sana. Zakayo hakutaka cheo. Zakayo alimtafuta Yesu. Akapanda kwa mbuyu. Wewe unatafuta vyeo. Panda kwa mbuyu. Wewe unacheka wenzako. Unadharau wenzako. Watu wenzako walikuja na moto ndo akanani. Nani? Mimi moto wangu ndo wa kumtafuta Yesu. Moto wangu ndo wa kumtafuta.
Kama wao walizimika, basi walitafuta mambo mengine, lakini mimi namtafuta Yesu. Wao walizimika kwa sababu walitafuta mambo ya wanadamu, lakini mimi sitazimika, nitamtafuta Yesu. Nakwambia wanajifanya unahubiri sana, wanajifanya unaimba sana, wanajifanya unatafuta Yesu sana. Mimi ninatafuta Yesu. Wao wanaotafuta wanadamu watazimika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupashe hii habari. Anayekuja kanisani atapokea mshahara wa, na unaambiwa vya mwanadamu huwa havidumu, lakini vya Mungu vinadumu milele. Kwa hivyo kama uko hapa na unamtafuta Mungu, huduma yako itaendelea, maisha yako yataendelea, huduma yako itaendelea. Hiyo ni midomo yao tu yaliyozuia Zakayo. Zakayo hakuzuiliwa, alikimbia mbio akaenda kwa mipodo. Yesu akamwambia, leo ninaenda kukula nyumbani mwako. Haleluya.
Unajua kuna watu wengine wana midomo. Nakwambia umekuja na moto utaonyeshwa. Si moto. Kama moto, Yesu mwenyewe ni moto. Nikifuata moto nitakuwa moto kama Yesu. Lakini huo moto wako nataka kunizima wewe, sitazimika. Wewe umezoea kuzima wengine lakini si huyu.
Kama kuna mtu amezoea kuzima huduma za watu wengine, wacha yake ikazime. Yake ikazime. Kwa jina la Yesu tena. Yake ikazime. Maisha yake yakaanguka. Kwa jina la Yesu. Anachokutakia kibaya, kimurudia mwenyewe. Anayekuambia mabaya, yamurudia mwenyewe. Katika wapende wasie, hiyo habari ni yao wanafiki.
Ati unakuja na moto, unataka nikuje baridi? Unajua kuna watu wengine wanapenda kukalia watu kwa vitu. Kama hukuweza kukalia mke wako ama hukuweza kukalia mume wako, utanikalia na mimi. Usinitawale vile unavyotaka,
Wacha Yesu anitawale. Wacha Yesu anitawale peke yake. Usinitawale vile unavyotaka wewe. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kunitawala. Maana usingenijua kama sio yeye.
Ukweli usemwe na watu wafunguliwe.
Na watu wawe huru. Mtu asikutambie kwa sababu ya ubaya wake. Mtu asikutambie kwa sababu ya uchawi wake.
Mwache na machawi yake. Wewe songa mbele. Wewe inuliwa.
Watu wengine wamekataa kuinuliwa kwa sababu ya ubaya wao. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa anataka huyo ubaya wake akuambukize na wewe. Jitenge na yeye.
Maana wewe si kama yeye. Hamkuwa mnajuana na Yesu ndiye amekusababisha mkajuana. Vile ulivyosababishwa na Yesu kujuana, hata Yesu wachana na mambo yake. Amen. Ndio hiyo.
Wataka kukupanga kwani yeye kama umeshindwa
Aliokoka na moto tutamwangalia. Chako huyo huyo. Alianza na moto tutamwangalia. Sawa.
Na akazidi kwa moto.
Akazidi.
Nafika wakati ukiyafungulia sana yatakuumiza. Hebu yatoe.
Hebu yatoe.
Ati tuliwaona wengi na wao ni wao, mimi ni mimi tofauti. Amen. Ati tuliwaona wengi. Unanihesabia, unajua wao walipata nini hapo? Umenibariki. Asante, ubarikiwe sana mwanangu. Hii inaitumbua.
Yesu wangu, sina ubaya na kanisa langu. Wewe shida ni nini wewe? Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Ni mchawi, ni mchawi. Hataki kujitokeza, lakini ni mchawi.
Nakwambia mwanangu, mtu yoyote aliyekutakia mabaya, lakini kwako akija anajifanya mwema, huyo ndiye aliyekukula huyo. Huyo aliyekuchekea huyo.
Hiyo ni bomu imeanguka hiyo.
Ile ni kibomu ile. Inalipua. Fire! Fire! Fire!
Ati nitamwangalia. Umekuwa mchawi wa kuangalia watu. Umekuwa mchawi wa kufuatilia watu. Wewe wacha tuendelee Zakayo. Zakayo alifanyaje?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ukianza na mbio, mtu mwingine asikuzimie.
Kwa sababu mbio zako ni za kumtafuta Mungu. Hauna mbio za umbea, hauna mbio za unafiki. Mbio zako za kumtafuta Mungu. Hata Biblia ilisema kazana, kazana, kazana. Kazana.
Si hata maandiko alisema. Anasema usijione umefika. Wapigieni makofi hao watu. Na ndio maana mimi nataka ufunguke roho, utafute hapa ndani, weka Yesu peke yake. Wacha kuweka maneno mengi. Yesu akimimina mafuta, amimine mafuta yaliyo na upako.
Wewe unataka kumiminia mafuta na kumejaa ukorofi, kumejaa umbea, kumejaa unafiki. Ile kufika tu ukiona mtu anaanza huduma yako unamwambia, mwenzako alikuja hivyo, angekuja hivyo. Kwani kazi yako kuangalia watu?
Bwana Yesu asifiwe. Alikuja hivyo, alikuja hivyo, alikuja hivyo, sasa yuko wapi? Shauri yake. Hata wakuanza wao, hata wakina Petro walikuwa wanaongozwa na Mungu na sasa wako mbele za watu. Wewe ni mchawi wetu. Na tumekujua, na tumekujua. Haleluya. Shangilia waone wivu, shangilia. Shangilia wakeleke. Shangilia wakeleke. Shangilia kabisa. Shangilia kabisa. Kwa jina la Yesu. Pata amani. Kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana. Haleluya.
Amen. Yaani ukiruka hapo unarukia Yesu, yaani anaona ni kama mbona anatafuta masiku. Yaani ukiruka unarukia Yesu, anaona ni kama yeye ati wewe unajipendekeza kwa pasta. Pumbavu kabisa.
Wewe kuwa kama Zakayo. Yesu aje kule nyumbani kwake, yeye atoroke.
Unaona wengine watatoroka na Yesu. Yesu anakutoroka na akikutoroka utatoroka Yerusalemu. Kumbe ni Yesu amekutoroka.
Haleluya.
Ukiona mtu anakwambia nitashinda, nitaondoka na nikienda sitarudi, hata sisi hatukutaki.
Maana tunatafuta Yesu. Haleluya. Unachelewa wewe. Unachelewa wewe. Amen. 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 Amen.
Yaani anafanya kama wokovu ni wa nyanyake. Anafanya kama wokovu ni wa mjomba wake. Akuangalia tu. Oh, naona John. Mjue. Ati spidi ulionayo. Zakayo alikimbia. Zakayo alikimbia.
Alikuwa anatafuta nani? Sasa wewe kama mbio zako ni za kumtafuta Yesu, huyu mwingine anakwambia hata unajifanya. Si hao ndio walikuwa wanazuia Zakayo hao?
Si hao ndio wanataka kuzuia hata wewe. Si hao ndio wanataka kuzuia hata wewe. Nakwambia kimbia. Kimbia kabisa. Kimbia, kimbia kabisa. Kimbia kabisa, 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 kabisa. Kabisa, kabisa. Wacha ubaya wake. Kimbia kabisa.
Kimbia kabisa. Amen. Amen. Biblia inasema vizuri, Zakayo akaenda mbio, tena isitoshe akapanda kwa mbuyu. Unajua kwa mbuyu ni wapi?
Ni madhabahuni. Utapanda hapa madhabahuni. Utahubiri, uwahubirie. Uwahubirie waliokuwa wanakukataza. Uwaimbie waliokuwa wanakukataza. Uwashauri waliokuwa wanakukataza.
Sikiza mwanangu, kama hautapata kuhubiri hapa, amen. Amen. Kwa sababu mtu anayepanda madhabahuni huwa anakula na Yesu. Sasa walikimbia, yeye hakujua kama mbio zako kumtafuta Yesu ili aingie nyumbani.
Nimekwambia nitakupatia ufafanuzi. Nadhani sasa umeelewa.
Tuko safarini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu mwingine akikwambia naenda, mwenzako alikuwa anangojea uchomoke hivi. Maana alikuwa ameshindwa na wewe. Sababu ya vituko vyako, na imefika wakati Mungu amejidhihirisha mwenyewe, anakuondoa. Biblia inasema ati kilicho sirini Mungu atakifunua kiwe na hiyo itakuwa ni uwazi
Wazi.
wako sasa. Tumekujua. Tumekujua.
Jamani, hii ni utamu kweli yani. Leo tarehe ngapi? Sisahau. Sisahau. Ujumbe wako huo. Endelea.
Amen. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona.
Unajua kuna mbio tofauti. Amen.
Amen.
Kuna mbio za kumtafuta Mungu na kuna mbio zingine za kutafuta masifa. Sasa hizi mbio za kutafuta masifa huwa ni mbio za kutaka kuonyesha wanadamu, na unajua kabisa mapenzi ya wanadamu huwa hayaendi mahali.
Amen.
Lakini mbio za kumtafuta Mungu huwa haziishi, maana kila siku Mungu anakutia nguvu.
Kila siku unatiwa mafuta. Kila siku unatiwa mafuta katika njia yao. Nakwambia utakimbia, utakimbia. Wakidhani watakushika, kumbe ndo wanakusoma namba. Amen.
Unajua ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako, ukiwa unakimbia,
wale wengine ambao hawana nguvu za Mungu wanadhani watakushika, kumbe ni wanasema yule, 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 bado huyo.
Siku moja tu anisalimie hapo high five. Hiyo high five.
Hiyo ni ya raha hiyo. Hiyo ni ya utamu. Hiyo ni ya utamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai.
Amen.
Mpaka siku nyingine aje akusifu. Mwambie na Mungu amekuinua. Mungu amekuinua.
Kumbe Yesu ni mtafuta. Kumbe Yesu ni mtafuta na ukamuona kabisa. Sasa yeye ndo amekuinua, anasema kumbe Yesu amekuinua.
Bado ulikuwa unataka kutafuta wewe. Au kujua kama natafuta Mungu. Sikia hiyo.
Amen.
Soma.
Amen. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona.
Unaona? Alitangulia.
Mbio.
Pengine wewe ulikuja mbio lakini mbio zako zilikuwa ni za hapa pale hapa pale. Unajua kuna mwingine uongofu wake ni akimbie apumzike, akimbie apumzike. Na kuna yule mwenzako ambaye amepewa nguvu za Mungu hakuna cha kupumzika.
Bwana Yesu asifiwe. Kila anaposikia wakati wa ibada ni kama anaona anachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana amepata hiyo anointing ya kuendelea mbele. Amen.
Wewe sasa hivi imefika wakati ambapo unasema nikijisikia nitahubiri, nisipojisikia nitakaa.
Kwisha. Mbio zako ni za hapa hapa
wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikijisikia nitaimba, nisipojisikia kuisha wewe. Nikijisikia nitaomba, nisipojisikia kuisha. Nikijisikia nitafunga, nisipokuisha.
Umeisha. Hakuna. Hata Yesu aliuliza, je, wewe ulianza na roho mbona sasa hivi?
Kwisha, kwa sababu ulipata ya mwilini.
Ukitafuta Yesu wa mwilini, ukapata wa mwilini. Lakini ukitafuta Yesu wa rohoni, roho yako haitachoka. Huduma yako haitakauka. Mafuta yako hayatakauka.
Ufalme wa Mungu umenyakuliwa na wenye Hata watu wa Yerusalemu asinione tena. Alafu cha maajabu ni kwamba niwaachie Yesu wao, inamaanisha yuko na Yesu. Niwaachie Yesu. Ameshinda na Yesu. Ameshinda. Ai, saa zingine mimi napendeza. Amen. Hii leo ni baraka kama hujaijua. Kwa mwingine ni upanga, kwa mwingine ni baraka. Haya, tusikie.
Huyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia
Hakutazama aliye Hakutazama aliye, alitazama yule aliyemtafuta kwa bidii.
chini.
Alitazama aliyetafuta kwa bidii. Alimtazama Yesu, alimtazama Yesu. Wewe ukatazame kwa bidii unayemtafuta Yesu, ukatazama maisha yako, nyumba yako.
Ati nakwambia nini umewekwa chini. Yaani unasikia utamu. Nasikia utamu, sijui kama unasikia kama ule Yesu leo. Kuna mwingine anasikia pilipili. Kuna mwingine anasikia pilipili. Inamwasha. Wakati neno linalotoka sawasawa na ufunuo wake, huwa nasikia raha sana. Amen. Kumbe kweli si watu wote wanaosema Bwana Bwana. Yesu alisema. Leo unaweza sasa Bwana Yesu asifiwe Baba, basi ukanyane na msifu Yesu hivi. Yesu akabadilika akamwambia, enyi kizazi cha kisichokuwa na imani. Hebu sikia tena.
Amen. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo.
Na huyu Zakayo alikuwa anakimbia huyu. Na huyu Zakayo alikuwa anakimbia jamani. Akataka kumuona Yesu kwa sababu aliona mimi ni mfupi, sionekani kitu yani. Watu wamenidharau,
watu wamenisema, walinipaka matope, wameniambia sifai. Nitamwangalia kama ataendelea, nitamwangalia kama atamuona Yesu, nitamwangalia kama atabarikiwa, nitamwangalia kama ataendelea. Ninasema ndivyo Zakayo alivyozuiliwa na watu wake. Zakayo akazuiliwa, akakimbia, akakimbia mbio, akakimbia mbio, akaenda kwa mbuyu, akapanda pale juu. Yesu naye ile njia ile ile akapitia, akamuona. Hata wewe utaonekana, utaonekana kama wanadamu hawakuoni, Yesu anakuona. Hizo shida zako, hiyo njaa yako, ufupi wako wa imani utaonekana.
Hata kuna mwingine unaweza kuwa kule kwenu unadharauliwa. Unakuwa wewe hauna chochote. Hufai, huna maana yoyote. Kila siku nikukupigia simu sina simu. Toka wasikie umeokoka wanasema hapo ameenda kujificha. Kanisani pia wanapitia majaribu kama kule kwetu. Biblia inasema alizuiliwa na watu wengi, kundi la watu. Wacha nikwambie wewe mwanadamu hapa ulipo hauna adui mmoja. Kuna Adui wengi sana sana wale ambao unakaa na wao wanakubadilishia vibao. Ukikutana na kundi la watu ukiwa na wao wanakuchekea ili waonekane kwamba ni wazuri, lakini ukibaki wao na wao wanaanza kukusema vibaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ninayajua, sasa sijui. Na hata Yesu aliijua hiyo.
Saa zingine unaweza fikiria vitu mpaka unataka kulia kwa sababu unamuona mtu. Pole sana wewe. Lakini wewe ni Zakayo. Hiyo bidii unayonayo. Hata kuja kanisani umekimbia ili Mungu akuone. Pale unapokuomba unakimbia ili Mungu akusikie. Pale unapopandishwa kiroho ni pale ulipo juu. Yesu atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida yeye anaona maovu yako. Na watu waliomuona Zakayo, Zakayo walimjua Zakayo ni mtu mwenye dhambi. Lakini Mungu aliona Zakayo ni wokovu ndani yake. Aliona kitu chema kwa Zakayo. Asifiwe sana Yesu. Amen. Hebu sikia historia ya Zakayo. Mimi Yesu alinifunulia hii na akanituma kwamba nije niwahubirie.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Aliona nini kwa Zakayo? Aliona nini kwa Zakayo? Kuna zile mbio alizokuwa nazo Zakayo.
Kile unachong'ang'ana Yesu anakuona. Kile unachotafuta Yesu anakijua. Sasa inafika wakati wako, hakuna atakayezuia yale Yesu aliyotaka kuyatenda.
Unanibariki mwanangu.
Hiyo roho ya Zakayo ikuangukie, ukabarikiwe na wewe. Watu wanaodharau maisha yako wakaweze kupigwa na butwaa. Yesu akuonekanie katika jina la Yesu.
Amen.
Unaona?
Unaona? Unaona hii? Unaona? Si hata wewe unasikia? Kwani huna masikio? Si hata wewe unasikia? Si unasikia vile Mungu anazungumza?
Amen.
Si unasikia?
Watu wanakuona hivi. Yaani unaonekana ni mtu wa takataka.
Bush. Baba, ulipomwona Zakayo muonekanie. Ulipomwona
Zakayo ukamwonekanie. Umuonekanie na yeye Baba. Muonekanie na yeye Baba. Pitia mambo mengi sana. Dharau za kudharauliwa. Alizodharauliwa Zakayo, lakini Baba yangu Masia ukamwonekania. Yesu wangu Masia, hata yeye pia ukamwonekania kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Oh!
Ilikuwa imemwingia watu wengine wa kuzuia mambo yako, lakini Mungu akamtia nguvu Zakayo. Lazima Yesu awe na wewe, lazima Yesu awe na wewe, lazima Yesu awe na wewe.
Na mimi ninakuombea, lazima ukabarikiwe, lazima ukainuliwe, lazima ukaonekaniwe, lazima ukafunguliwe, lazima mambo yako yakawe sawa, lazima hiyo roho itawania katika
jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Amen. Bwana ukaonekana. Nasikia kuna nguvu mpaka sina haja kwamba nikuombe sana.
Yaani nasikia tu hiyo roho
tayari inafanya kazi. Sikia kabisa kwamba inafanya kazi. Basi kitu ninachotaka tu ni kwamba
yule Mungu aliyemwonekania Zakayo akaonekane kwako, akaonekane kwako, aliyemwonekania Zakayo, aliyemuona kwa bidii, na wewe leo unamtafuta. Hata kilichokuleta huku mbele ni kwa sababu unataka kumuona, basi ukamuone huyo Mungu, basi ukamuone huyo Mungu, akafungua mambo yako, akapigania mambo yako, akapigania maisha yako. Wale wote waliotaka maisha yako wakashindwa katika jina
la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa watu wote. Haijalishi kiasi chako cha imani kilikuwa kifupi kama cha Zakayo, lakini kwa sababu ya upendo wa kutaka kukupenda wewe Bwana, zile mbio za Zakayo alizokuwa nazo ili akaweza kumuona Bwana,
hata yeye ukaweza kumuonekania katika maisha yake Baba, ukaweza kumuonekania katika nyumba yake Baba, ukaweza kumuonekania hayo matatizo yote. Bwana, ulimuona Zakayo akiwa ni mtu ambaye anakutafuta wewe, na wewe Baba yangu Masia, kuna watu ambao Baba wanakutafuta wewe, kawaonekanie Bwana, kawaonekanie Baba, kawaonekanie Masia, wakaweza kufunguliwa, wakaweza kubarikiwa, wakaweza kuonekaniwa katika jina
la Yesu. Baba, wewe ni Mungu yule yule ulionekana kwa Zakayo. Sitaenda kinyume na neno lako, nitamtaja Zakayo na Yesu tu ambaye ni mtu ambaye Baba yeye alivyomtembelea Zakayo na Zakayo wa leo Baba,
nao ambao wanakutafuta wewe kama vile alivyokutafuta Zakayo, nao wanakutafuta vivyo hivyo. Na ndio maana ninasema yule Yesu alimwona Zakayo, Baba yangu Masia akamwone na huyu baba, amuone na huyu ndugu, akaonekaniwe Baba katika maisha yake, akaonekaniwe Baba vile ambavyo Baba Yesu ulienda kumwona Zakayo, ukae na maisha yake, umupiganie Baba, na kumutetea Baba, na kumushindania Baba. Yesu wangu Masia, tazama baba yangu anakutafuta wewe, amekukimbilia wewe, nenda ukamwonekania katika jina
la Yesu Kristo. Oh Mungu wangu, wewe ndio unayeweza, uliyemwezesha Zakayo. Alikuwa kuna vizuizi vingi, watu wanamuonelea mabaya, lakini akasema sitachoka imani yangu ya kumtafuta Yesu, nitaendelea kumtafuta Yesu,
nitaendelea kumtafuta Yesu ili niweze kumuonekania katika maisha yangu. Zakayo akaenda mbio ili amuone Yesu, nami ninamwombea akaweze kumuona katika maisha yake. Lolote baba yangu afanyalo, Baba amuone Mungu maisha yake, amuone Mungu huyo Yesu Baba awe na yeye, huyo Yesu Baba amuongoze, aweka Yesu maishani mwake, mbele zake, maishani mwake, kwa bidii zake anapokukimbilia. Hata wewe Yesu umutazame kama ulivyomtazama Zakayo, umutazame na kumpigania Yesu.
Asante Bwana. Amen. Baba, wewe ndio unayejua, na ni wewe mwenye nguvu, wewe ndio unapigania watu wako, wewe ndio unatetea watu wako, na watu wako wanakukimbilia kwa sababu wana shida zao, na watu wanakukimbilia kwa sababu wana matamanio yao, na ndio maana ni Zakayo wa leo.
Na mimi ninasema Baba, kama vile ulivyokimbiliwa na Zakayo ukaweza kumwonekania, hata yeye Baba anakukimbilia Baba kama Zakayo, ukamwonekania, ukamwonekania, ukamutazame, ukae na yeye kwa maisha yake, ukae na yeye, ukae.
La Yesu Kristo.
Asante Bwana.